Bismillahi rrahmani rrahim. Wa afdalu salati wa atamu ssalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, as'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal amalan salih wa an yaftaha lana futuha al ulama wal arifin. Amma ba'd, qala rahimahullahu ta'ala: musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi ambani alfata. Tukiwa katika ubeti wa 10 katika Mandhumatul Baiquni ya al-Imamu al-Baiquni rahimahullahu ta'ala katika Mustalahul Hadith na sharhu yake ambayo ni sharhu ya Sheikh Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Qala, anasema Shekhe, musalsalun, na hadithi inayoitwa musalsal. Qul, sema, ma ni ile ambayo ala wasfin ata, iliyokuja katika wasifu mmoja. Musalsalun, hadithi musalsal. Qul, sema, ma ni ile ambayo ala wasfin ata, imekuja katika wasifu mmoja. Mithlu, mfano, ama wallahi, na hapa kwa Allah, ambani alfata, amenipa habari kijana. Mithlu, mfano, ama wallahi, hiyo ama ni katika zile hurufu lilistiftahi ambazo zinakuwa na maana ya atambihi. Kwa hiyo mfano hadithi ikawa wapokezi wake wameafikiana katika lafdhi ambaani, au waweza kusema pia ambani, zote ni sawa, ambani alfata, kwa sababu katika lugha inakubali. Ambani alfata, amenipa habari kijana. Ikawa kila msimulizi wa hadithi akisimulia anasema ambani alfata. Kwa hiyo hadithi ambayo itakuwa na tawafuq katika wasfu, basi hadithi hiyo huitwa musalsal. Wa min aqsami alhadithi, katika vigawanyo vya hadithi aidan vile vile ni almusalsal. Wa hadha huwa alqismu athamin, na hiki ni kigawanyo cha 8 fi nadhmi, katika nadhmi. Wa huwa ismu maf'uli, na musalsal ni ismu maf'ul min salsala yusalsilu musalsalun. Kwa hiyo musalsal inakuwa ni ismu maf'uli min salsala, inatokana na kitendo salsala. Idha rabatahu, pindi anapofunga kitu, fi silsila, katika mnyororo. Hadha fi lugha, matumizi haya ni upande wa lugha. Wa fil istilahi, na hadithi musalsal katika istilahi, huwa alladhi, ni ile ambayo ittafaqa fihi, wameafikiana ndani yake arruwatu, wapokezi, fanaqaluhu, wakainukua hadithi hiyo, bisighatin muayyana, kwa matamko maalum, au halin muayyana, au hali maalum. Yani mfano maksudio anna ruwata, wapokezi, ittafaqu fihi, wameafikiana ndani yake, ala wasfin muayyan, katika wasifu maalum, imma wasfi al-ada, ima katika ule wasifu wa al-ada wakati wanafikisha ile hadithi, au wasfi hali rawi, au wakafikiana katika wasifu wa hali ya mpokezi, au ghairi dhalika, au mengine yasiokuwa hayo. Walmusalsal, na hadithi musalsal, min mabahithi, ni katika maudhui za as-sanad wal matni jamia. Yani musalsal Ni weza ukaikuta ina katika upande wa matni na waweza kuikuta katika upande wa sanad. Kwa hiyo ni katika mabahith, katika maudhui za sanad. Yani katika maudhui unapozungumzia sanad utaikuta hadithi musalsal. Ukizungumzia matni pia musalsal utaikuta. Kwa nini? Kwa sababu musalsal inaweza kuwepo katika matni na inaweza kuwepo katika sanad pia. Lianna tasalsula, kwa sababu ile tasalsul kad yakunu fihima, yaweza kuwa katika hivyo viwili, au fi ahadihima, au katika kimojawapo, duna al-akhari, bila kingine. Wa faidatu lmusalsal, na faida ya musalsal huwa tambihu, ni kule kutoa tambihi, kuzindua, yani kumtanabaisha mtu, ala anna rawiya, kuwa mpokezi, qad dhabata riwaya, ameidhibiti vizuri ile riwaya. Walidhalika amthila, na katika hilo kuna mifano kathiratun mingi. Minha, katika hiyo ni hadithi ya Muadh ibn Jabal anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala lahu inni uhibbuk, nakupenda sana mimi. Fala tada'anna, usiache, an taqula, kusema, dubura kulli salatin, mwishoni mwa kila swala, Allahumma a'inni ala dhikrika, ewe Allah nisaidie juu ya kukutaja, wa shukrika, na kukushukuru, wa husni ibadatika, na uzuri wa ibada zako, yani nijalie niweze kuzitekeleza ibada zako vizuri. Mtume awaambia Muadhi haya maneno, usiache mwisho wa swala kusema haya maneno, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Na licha kwamba kuna khilafu ya haya maneno kwamba je, ni kabla ya swala, yani dubura swala, manake kabla hujamaliza, yani kabla hujatoa salamu, au ni baada ya kutoa salamu. Lakini kilahuma, zote inafaa, kwa sababu kabla ya kutoa salamu inajuzu kuleta dua, lakini pia baada ya kutoa salamu pia katika swala inajuzu kuleta dua. Faqad tasalsala hadha alhadithu, hakika imekuja kwa tasalsul, kwa mlolongo hii hadithi. Waswara kullu rawin, akawa kila mpokezi, idha arada, anapotaka, an yuhadditha bihi, kumsimulia hadithi hiyo, ghairahum, mwenzake, qala, anasema, liman, kwa yule ambaye, yuhadithuhu, anayemsimulia, hadhihi aljumla, hii sentesi, anamwambia inni uhibbuka fala tad'an an taqula alhaditha. Alhaditha hiyo imenasibishwa ni mansubun hiyo, alhaditha hiyo ni maf'ulun bihi mansub bifi'li almahdhuf, asili yake akmili alhaditha, ikamilishe hadithi. Sasa wasimulizi wa hadithi, ilikuwa kila msimulizi wa hadithi anaposimulia hii hadithi anamwambia yule mwenzake anayemsimulia, inni uhibbuka, mimi nakupenda kwa ajili yako. Kila mpokezi anayemsimulia mwenzake amwambia haya maneno. Kwa hiyo hadithi hii inaitwa ni musalsal. Fahadha musalsal lianna ruwata, kwa sababu wapokezi ittafaqu fihi, wameafikiana katika hii hadithi, ala hadhihi aljumla, katika hii jumla, hii sentence, inni uhibbuk. Mtume wakati anamwambia Abu Huraira, anamwambia Muadhi, alimwambia inni uhibbuka. Halafu Muadhi naye wakati anamwambia aliyekuwa chini yake akamwambia inni uhibbuka, kisha ndo akamwambia ile maneno ya Mtume. Na yule naye wakati anamwambia aliyekuwa chini yake akatanguliza hili neno inni uhibbuka, kisha ndo akamwambia yale maneno ya Mtume, la tad'anna dubura kulli sala. Sasa ukiangalia sanadi nzima, wale wapokezi kila mmoja akimwambia mwenzake anatanguliza kumwambia nakupenda wewe kwa ajili ya Allah. Sasa tawafuki hii huifanya hadithi ikaitwa ni musalsal. Wakadhalika lau qala, lau atasema hadathani fulanun ala alghada, amenisimulia fulanin ala alghada, katika chakula. Thumma inna hadha rawi, kisha huyo mpokezi Hadatha alladhi tahtahu, akamsimulia yule aliyekuwa chini yake. Wa huwa ala alghada, akiwa katika chakula. Faqala, akamwambia, akasema hadathani fulanun ala alghada, hadathani fulanun ala alghadai, qala hadathani fulanun ala alghada. Fanusammi hadha musalsala, hii twaita ni musalsal. Kila mmoja aeleza, bwana alinisimulia hadithi tukiwa katika chakula, akanisimulia hadithi. Kwa hiyo hadithi hii itaitwa kwamba ni musalsal. Kwa nini? Kwa sababu wapokezi wameafikiana katika neno alghada, alghada, alghada. Lianna ruwata ittafaqu fihi ala halin wahida, wameafikiana katika hali moja. Faaddau, wakasimulia ile hadithi, wa huma ala alghada, wakiwa katika chakula. Kila mmoja akimsimulia mwenzake anamsimulia akiwa katika chakula. Kwa hiyo wameafikiana katika hali. Hadithi huitwa musalsal. Wakadhalika idha ittafaqa ruwatu, wanapoafikiana wapokezi, ala sighatin muayyana, juu ya tamko maalum, min al-ada, katika kusimulia. Adani kule kufikisha hadithi, kuisimulia. Bihaithu innahum, kila mmoja hakika, bihaithu innahum, kiasi ambacho innahum, hakika wao, kulluhum, wote, qalu, wakasema ambaani fulan, qala ambaani fulan, qala ambaani fulan, ila nihayati sanad, mpaka mwisho wa sanad. Fa innana nusammi hadha aidan musalsala, twaiita vile vile hii kwamba ni musalsal, litifaqi ruwati, kwa kuafikiana wapokezi, ala sighatin muayyana, katika sigha maalum, wa hiya ambaani. Kila msimulizi anayesimulia anasema ambani fulani, wa chini naye akasema ambani fulani, wakawa na tawafuq katika neno ambaani. Hadithi hiyo huitwa musalsal. Qawluhu musalsalun qul ma ala wasfin ata, yani maana yake anna ma ata, ile hadithi iliyokuja ala wasfin wahidin, katika wasifu mmoja, minaruwati, kutoka kwa wapokezi, sawaun kana, sawa ikawa hadha alwasfu, wasifuhu fi sighati alada, ni katika yale matamko ya kusimulia, yani sawasawa huu wasifu huku kuendana huku kukawa ni katika yale matamko, kila mmoja akasema ambani ambani, wakaafikiana katika matamko, au fi hali rawi, au ikawa katika hali ya mpokezi, kila mmoja akasema ambaani sheikhi qaima, amenisimulia shekhe wangu qaima, akiwa amesimama. Qaima ni hali, qaiman hali ya kusimama. Kila anayemsimulia mwenzake amwambia ambaani sheikhi qaima. Kwa hiyo wakaafikiana fi hali rawi, katika hali ya mpokezi. Fa idha ittafaqa ruwatu, kwa hiyo wanapoafikiana wapokezi, ala shay'in ma, juu ya kitu fulani, kitu maalum, fi sighati al-ada, katika yale matamko ya kusimulia, au hali rawi, au hali ya mpokezi, fa inna dhalika, basi jambo hilo yusamma musalsala, huitwa hadithi hiyo kwamba ni musalsal. Qawluhu mithlu ama wallahi ambani alfata, mfano akasema ama wallahi, naapa kwa Allah, ambani alfata au ambani alfata, kilahuma sahih, licha ya kwamba mashuhuri ni kusema ambaani. Na tumesema ama hiyo ni katika hurufu alistiftahi ambazo zina maana ya tambihi, kumzindua mtu, kama vile ala, ala la ala la yaqumanna ahadukum, au ala taakulun, ala taakulun. Hamza, kuna hamza, hamza listifham, alafu lam litambihi, ala taakuluna, hivi hamli, hamtokula. Kwa hiyo katika moja ya hurufu za alistiftahi kuna hamza pia, ambayo ikiwa na maana ya tambihi. Pia kuna ama ambayo inakuwa ni mukhaffafa min athaqila, Pia inakuwa na maana ya na tambihi pia. Wallahu a'lam. Waqad taqaddama hadha almithalu, na umetangulia huu mfano. Wadhalika bi an yaqula, na hilo kwa kusema kullu wahidin minhum, kila mmoja katika wao, ambani fulanu, amenipa habari fulani. Qala ambani fulanun, amenipa habari fulani. Wakawa na tawafuq katika matamko, ila nihayati sanad, mpaka mwisho wa sanad. Fa innana nusammi hadha musalsala, twaiita kwamba hii ni musalsal. Lianna ruwata, kwa sababu wapokezi, ittafaqu fihi, wameafikiana ndani yake, ala sighatin wahida, katika tamko moja, fil ada, wakati wanasimulia. Wa mithlu, na mfano wake, ma law ittafaqu, lau watafikiana, ala sighati, katika tamko, mfano sami'tu, nimesikia, au qala, au tamko la qala, kila mmoja akasema qala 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 mpaka mwisho wa sanad, au nahwi dhalika, fa inna kulla hadha, basi haya yote yusamma, huitwa musalsala, kwamba ni musalsal. Yani hadithi hiyo kwa sababu ya haya itaitwa kwamba ni musalsal. Thumma qala almuallif, kisha mwandishi akasema akiendelea kutolea mfano, kadhaka qad haddathanihi qaima au ba'da an haddathani tabassama. Hii ni mifano. Kadhaka, hivyo hivyo, yani kule nyuma ametupigia mfano. Mfano upi? Mithlu ama wallahi ambani alfata, mfano wa kwanza huo. Mfano wa pili kadhaka, kama mfano huo pia, mfano wake unaofanana nao ni mtu akasema hadathanihi qaima, amenisimulia shekhe wangu akiwa amesimama, au baada an hadathani, au baada ya kunisimulia shekhe wangu tabassama, akatabasamu. Hii ni mifano. Mpokezi wa hadithi anasema shekhe wangu amenisimulia hadithi akiwa amesimama, au shekhe wangu amenisimulia hadithi lakini baada ya kunisimulia hadithi akatabasamu. Kwa hiyo huyu mwanafunzi wakati anapokea hii hadithi kwa shekhe wake ambaye ndio rawi, huyu mwanafunzi amepokea kwa hadithi kwa shekhe wake, shekhe wake akiwa ametabasamu, au baada ya kumsimulia shekhe akatabasamu, mwanafunzi akapokea hii hadithi. Huyu mwanafunzi akienda kumsimulia mwenzake, na yeye pia baada ya kusimulia hadithi anatabasamu, na huyu naye hivyo hivyo mpaka mwisho wa sanad. Hii inaitwa ni hiyo hadithi sasa itaitwa ni musalsal. Yani Sheikh asema maana yake anna min suwari almusalsal, sio anna man suwa, hiyo ni anna min suwari, min suwari, hiyo min baadhi hiyo, anna min suwari almusalsal. Na ukitaka kuijua min baadhia, iondoshe min alafu pahala pake weka baadhi, manake anna ba'dha suwari almusalsal. Kwa hiyo ukiona pahala hapo panafaa kukaa tamko la baadha, basi hiyo min iliyokuwepo hapo itaitwa ni min tabiidhi. Kwa hiyo Sheikh asema anna min suwari almusalsal, miongoni mwa sura za musalsal, sio zote, ay yaqula rawi, ni kusema mpokezi, hadathani fulanun qaima, amenisimulia fulani akiwa amesimama. Qala, amesema hadathani fulanun qaima, qala hadathani fulanun qaima, qala hadathani fulanun qaima, wa hakadha, na hivyo hivyo ila nihayati sanad, mpaka mwisho wa sanad. Wa mithluhu ma law qala, mfano wake pia akisema hadathani fulanun, amenisimulia fulan, wa huwa mustaji'un, akiwa amejiegemeza, ala firashihi, juu ya godoro lake. Thumma ittafaqa ruwatu, kisha wakafikiana wapokezi, ala mithli dhalika, katika mfano wa hilo, fa innahu yakunu, hakika inakuwa hadithi ni musalsala. Wa min suwarihi, pia katika sura zake, an yaqula, ni kusema hadathani, amenisimulia, thumma tabassama, kisha akatabasamu. Wayastamiru dhalika, na likaendelea hilo, Fi jamii sanad, katika sanadi yote. Kwa hiyo itaitwa pia hadithi hiyo ni musalsal. Walau anna ruwata, na lao wapokezi, ittafaqu, wakaafikiana, fi riwayati hadithi, katika riwaya ya hadithi ya Abi Huraira, fi qissati rajuli, katika kisa cha yule mtu almujamii, aliyefanya tendo la ndoa, fi nahari Ramadhani, katika mchana wa Ramadhani, alladhi, mtu ambaye qala, akasema, baada an atatuhu sadaqa, baada ya kupewa sadaka. Atatu maanake baada ya kupewa au baada ya kumpata yeye sadaka. Yani kuna bwana alikuja kwa Mtume kafanya kitendo cha ndoa katika Ramadhani. Sasa Mtume amwambia, unaweza kufunga miezi miwili? Akasema siwezi. Unaweza kulisha maskini 60? Siwezi. Waweza kuachia mtumwa huru? Siwezi. Mtume akakaa kimya. Wakati Mtume amekaa kimya pale, akaja mtu na kapu la tende, akaja kumpa zawadi Mtume sallam. Mtume alipopewa zawadi ya tende, Mtume naye akachukua zile tende akampa yule jamaa, akamwambia chukua hizi tende kalishe maskini ili ulipe kafara ya kufanya kitendo mchana wa Ramadhani. Sasa yule bwana baada ya kupewa ile sadaka akasema, ya Rasulullah, aala afqara minni, juu ya fukara kuliko mimi? Yani hizi tende nikampe fukara zaidi yangu? Fawallahi, napa kwa Allah, ma baina labataiha, hakuna katika labataiha, maeneo yote mawili. Labata ni alaba ni yani mashariki na magharibi ya Madina. Mashariki ya Madina, au tuseme ile Madina imezungukwa na mawe meusi mashariki na magharibi. Madina iko pale katikati. Sasa yule bwana mwambia Mtume, fa wallahi ma baina labataiha, hakuna katika hili eneo lote la Madina, katika pande zake zote za mashariki na magharibi, ahlu baiti, hakuna watu wa nyumba, ahla baiti, hakuna watu wa nyumba, afqara minni, ambao ni mafukara kuliko mimi. Fadhahika an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume salama akacheka, hatta badat nawajidhu, mpaka yakadhihiri magego yake. Faswara kullu muhaddithin, akawa kila msimulizi wa hadithi hii yadhhaku, anacheka, idha wasala, anapofika, ila hadhihi aljumla, katika sentensi hii, hatta tabdua nawajidhu, mpaka yakadhihiri magego yake. Kila msimulizi wa hadithi akifika hapa naye anacheka mpaka meno yake yanadhihiri. Fanusami hadha aidan musalsala, hii pia tuaita kwamba ni musalsal, lianna ruwata, kwa sababu wapokezi, ittafaqu fihi, wameafikiana, ala halin wahida, juu ya hali moja, wa hiya dhahiku, na hali hiyo ni kicheko. Ma hiya faidatu, ni ipi faida, min maarifati almusalsal, kutambua musalsal. Naqulu, twasema, inna maarifata almusalsal, hakika kutambua musalsal, laha fawaidu, kuna faida. Hiya nazo, awalan, kwanza, huwa fil haqiqa, huwa hiyo musalsal fil haqiqa, kuhalisia wake, fannun tarif, ni fani ambayo ni gharib, ni ngeni sana, ni nadir, yani katika fani za kipekee, tarif, fani za kipekee. Haithu inna ruwata, kiasi ambacho wapokezi, yattafiquna fihi, wanafikiana ndani yake, ala halin muayyana, katika hali maalum. La siyama, hasa hasa, idha qala, anaposema hadathani wa huwa ala firashihi, amenisimulia akiwa katika godoro lake, naimu, amelala. Hadathani, amenisimulia, wa huwa yatawadda. Hadathani wa huwa yakul. Hadathani thumma tabassam. Hadathani thumma baka, alisimulia kisha akalia. Fahadhihi alhala tarifa, hii hali ni ngeni. Wa hiya an yattafiqa ruwatu, ni kuafikiana wapokezi, kulluhum ala halin wahida, wote katika hali moja. Ni tarifa, yani ni hali ya kipekee, huwezi kuikuta katika Hadithi nyingi. Thaniyan, anna fi naqlihi, katika kunukuu hadithi hii musalsalan hakadha, ikiwa ni musalsal kwa mlolongo hivi, kukiwa na huu mwafikiano, hatta lidarajati, mpaka kufikia katika daraja wasfi, daraja la kueleza hali rawi, hali ya mpokezi, fihi dalilu, hapa kuna dalili. Yani msimulizi wa hadithi anapofikia mpaka anataja hali ya yule shekhe wake, shekhe amenisimulia hadithi akiwa anacheka, kuna dalili ala tamami dhabti ruwati, juu ya tamam ya utimilifu wa udhibiti wa wapokezi. Wa anna ba'dahum, na kwamba baadhi yao kad dhabata, wamedhibiti vizuri, hata hala rawi, mpaka hali ya mpokezi, hina rawahu, pale alipopokea ile hadithi, fahuwa yazidu alhadithi quwa, huzidisha hadithi nguvu. Jambo la tatu ambayo ni faida ya mwisho, asema in kana tasalsul, ikiwa ile tasalsul mimma yuqarribu ila Allah, ni katika jambo ambalo yuqarribu, humsogeza mtu ila Allah, kwa Allah, swara fihi, imekuwa ndani yake ile tasalsul ziyadata qurba, kuna kujizidishia kujikurubisha kwa Allah, wa ibadatin, na ibada. Mithlu, mfano ma fi hadithi Muadh, mfano ma kile kilichokuwa katika hadithi ya Muadh, Mtume aliposema inni uhibbuka, mimi nakupenda. Fakaunu kulli wahidin, kwa hiyo kuwa kila mmoja minaruwati, katika wapokezi, yaqulu lithani, amwambia mwenzake wa pili, inni uhibbuka, mimi nakupenda. Kana hadha, linakuwa jambo hili mimma yazidu fil iman, ni jambo mimma, ni katika vitu ambavyo yazidu, huzidisha imani. Kila msimulizi akimsimulia mwenzake amwambia inni uhibbuka. Sasa hili ikiwa tasalsul itakuwa katika njia hii, manake inawasogeza watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wayazidu linsanu, humzidishia mtu qurba, kwa karibu ila Allah ta'ala, na Allah. Lianna, kwa sababu min awthaqi ura limani, min katika, yani katika baadhi ya awthaqi ura, ura ni kamba, katika kamba ambazo ni awthaqi, ni madhubuti za imani, alhubba fillahi, ni kupenda kwa ajili ya Allah, walbughdha fillahi, na kubughudhi, yani kuchukia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hizi ni beti mbili za hadithi ambayo inaitwa ni musalsal. Kikubwa ni kwamba inawezekana matumizi yake yakawa ni machache katika vitabu, lakini hilo halikufanyi kuwa usiisome. Hata mwanachuoni Ibn Hajar katika kitabu chake An-Nukhba, Nukhba, kuna baadhi ya istilahati amezitaja ambazo mara nyingi hazitumiki isipokuwa nadir, lakini zatajwa. Hata mfano kuna hadithi hizi zinaitwa mu'dhal, na mfano wake mu'dhal ni hadithi ambayo mara nyingi istilahi yake, yani matumizi yake katika vitabu, inawezekana usiikute katika vitabu vya karibu, lakini inawezekana kuna sehemu ukaikuta hadithi mu'dhal. Kwa hiyo hata kama ule msemo unatumika kwa nadira, lakini maadamu upo katika vitabu vya hadithi basi utatajwa. Kwa hiyo mara nyingi sisi tumezoea kusoma vitabu vyetu vya karibu tukaona hadithi sahihi, hadithi mursal, hadithi mauquf, hadithi munqati. Inawezekana labda katika kusoma kwako hivyo vitabu vya hadithi hujaona ukaambiwa hii hadithi ni musalsal. Usema, musalsal ndio nini? Mbona sijai kuiona? Manake uko mbeleni utakuja kuikuta.